Mko chumba kimoja, kuna hosteli pale Teku, mko mnakaa watu 6 pale. Wanne wameokoka, wawili hawajaokoka. Kwa hiyo unaona impact ya dada mwenzako kuwa na mchumba, unaona impact ya kaka mwenzako kuwa na nani? Na mchumba. Kwa automatically huyu naye anavutwa naye kwenda kuchumbia. Sio kwamba ni wakati umefika, yaani anakuwa convinced kwamba kwa sababu na mimi niko chuo, na mimi inabidi niwe na mchumba. Sawa? Kwa sababu na mimi siku moja nitaoa. Sijui lini, lakini nitaoa. Inabidi niwe na mchumba. Anaingia kwenye mahusiano. Mwaka wa kwanza jamaa akachumbia tayari. Si unaelewa? First year. Bado kuna miaka 3 ya kusoma. Mtaoana lini? Mungu ndo anajua. Sawa? Ila tumefanya nini? Ana hofu, amempenda kaka mmoja, ana wasiwasi wasije wakamchukua mwingine, watu wengine. Dada huyu asije akachumbiwa na watu wengine. Ni muhold, nimshikilie. Sawa? Akamapproach huyu dada. Baada ya kwenda kazini akakutana na dada mwingine bora zaidi ya yule aliyekutana chuo. Hapo ndo nimeona watu wengi wanakuwa chuo, wako kwenye mahusiano, wakishamaliza chuo, wengine nimekutana nao physically nikamwambia yule mchumba wako aliendaga wapi? Ah, yule alikuwa wa chuo yule. Physically hivi tu nimeongea na watu physically. Chuo walikuwa, yani unaona kabisa hao watu wataoana hawa. Walipoachana tu, huyo akapata kazi Kagera, huyo akapata kazi Dar es Salaam, akakutana na wengine wa Kagera, akakutana na wengine wa Dar es Salaam. Wakaachana. Bwana asifiwe. Kwa nini chumba nyingi leo sio sahihi? Leo kero kubwa iko kwenye ndoa. Watu wanasema wameokoka hapo. Kero yao kubwa iko kwenye ndoa. Kwa nini ndoa zinasumbua? Waliingia ingiaje kwenye ndoa? Waliingia ingiaje mwanzo? Bwana asifiwe. Nini kilikuwa kivutio? Leo wakina dada wanajitembelea tu robo tatu uchi. Si unajua? Amuelewe? Ni amuonagi macho. Wakina dada leo wanajitembelea tu robo tatu uchi. Mevaa sketi imefika hapa, ukiangalia huko kwenye makalio nguo za ndani zote zinaonekana. Hii hapa.